Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo, mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kukusogezea exclusive interview na Mr. Mwanya. Nadhani kuna wengi ambao wanatamani kufahamu vingi kutokea kwake, ikiwemo swala zima la picha aliyopiga leo bwana. Akapiga picha moja kubwa kali, picha na tajiri la dunia, tajiri kutokea TikTok huko bwana. Ili tajiri linajisifiaga sifiaga sana. Tutapiga naye story hapa tujue kuna mtonyo wowote umetokea kwa Mr. Mwanya kidogo kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika leo. Mr. Mwanya, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
I'm blessed nimekutana na wewe kwa sababu nilikuwa natamani nikutane na wewe, kuna vingi nilikuwa natamani kuvijua kupitia wewe. Hongera kwanza kwa hiki ambacho mmekifanya siku hii ya leo.
Okay, asante sana, asante sana.
Kwenye hili ambalo limefanyika leo, msaada kutoka kwenye hichi kituo cha watoto yatima cha Faraja. Kuna mkono wa Mr. Mwanya hapo kati, namaanisha pesa kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vimenunuliwa kwa ajili ya mayatima waliotoa leo.
Yes, pesa ya moja kwa moja niwe mkweli kabisa kwa sababu haya ni matendo ya huruma tunayaita. Haijaweza kutoka, ila kwa upande wangu fame, lakini pia muda na uhamasishaji kupitia mimi, nafikiri ndio vitu ambavyo nimevitoa. Na ikumbukwe tupo hapa lakini tumeongozwa na tajiri. Tumeongozwa na kijana ambaye ana pesa nyingi sana, lakini pia ana ule moyo ambaye anaitwa Chief Godlove, na nafikiri umeweza kuona yaliyojiri ndani ya kituo. Kwa hiyo ni muda wangu, fame yangu, lakini pia ukaribu wa mimi na Chief Godlove, nikasema okay, ni better nikashiriki.
Okay.
Yeah.
Speaking of that, ukaribu tulikuwa tunatamani kufahamu kwa sababu nimeona mmepiga picha pamoja. Good Love na Mr. Mwanya, kuna ukaribu gani? Urafiki ama mnashare biashara kwa pamoja?
Yes, tuna ukaribu, tuna urafiki, lakini basically umetoka kwenye mtandao. Ikumbukwe Chief Godlove amekuwa na utajiri, amekuwa na hustling zake kabla ya kuingia kwenye mtandao. Sasa alivyoingia kwenye mtandao, vitu ambavyo alitaka kushare na watu kwa namna moja ama nyingine, akawa amenicheck mimi kwa sababu nimemtangulia kimtandao. Kwa hiyo ukaribu umejengeka kupitia mtandao. Leo hii tuna focus sasa kwamba yes, yeye ana pesa, mimi nina hichi, mimi nina hiki, basi tunaungana pamoja then tunafanya vitu kwa pamoja. Sio tu matendo ya huruma kwenye jamii kama haya, lakini pia biashara, lakini pia mitandao na vitu kama hivyo. Vitu ni vingi.
Okay, sawa.
Yeah.
Mr. Mwanya, unaposikia mtu anasema mtu uliokuwa karibu naye ana viashiria vya kishetani, namaanisha labda kusikia mtu uliokuwa una ukaribu naye ana Freemason let's say, au ana ushirikina ama ni huwa ni hatua gani kwanza huwa unaanza kuichukua kumchunguza yule mtu, ama huwa unajiweka kando naye?
Si kimbiliagi kuhukumu.
Okay.
Na kama ningekimbilia kuhukumu, msingeweza kuniona naye. Yaani sio tu kwenye picha, hata hivi direct msingeweza kuniona naye. Lakini sikuwahi kukimbilia kuhukumu kwenye vitu vyangu vyote katika maisha yangu. Waga nakimbilia kwanza kuchunguza. Na so long as alinitafuta yeye kwanza, kwa hiyo nikawa na muda wa kumchunguza, lakini pia kuuliza kama kweli yasemwayo yapo. Lakini kwa sababu amenisogelea karibu, it's better yeye ndo muhusika akaulizwa. Kwa hiyo kwa mara kadhaa amekuwa wazi kwangu kwamba hapana, yanayosemwa ni uongo. Na niliweke wazi ili tukiwa tuna fikra potofu kwa watu wenye pesa kwamba wanajihusisha na matendo ya kishetani, tutachelewa kufanikiwa. Ni mara 10 tukawa nao karibu kuwauliza wamefanyeje, and then kama njia ambazo wamezitumia sisi ni rahisi, maana sometimes mtu unaweza ukaishi kwenye njia za kitajiri na haujui kama hizo njia ni za kitajiri, ukawa ni mtu tu wa kulalamika. Lakini wakaja watu wakachota na wakaondoka. Ni kukumbushe tu kwa habari ya wakoloni. Tunaishi na madini, tumeishi na mbuga za wanyama, tumeishi na vitu vingi sana vya thamani, lakini hatupo kwenye taifa lenye thamani kubwa, hatupo kwenye taifa la kitajiri. Lakini watu wametoka huko Ujerumani, wametoka huko Uingereza, wamekuja, wamechukua, wameondoka. Kwa hiyo tusikae kwenye kuongea sana, tukae kwenye kujua na kwenye kufanya nini, kufanya maamuzi. Chief Godlove sio Freemason. Chief Godlove ni kijana ambaye ana akili kubwa sana, lakini anatumia maneno hayo hayo kutengeneza fame, lakini pia fame hiyo hiyo ndo ije imnufaishe kwenye biashara. Leo hii jina ambalo analo, hana uwezo wa kufanya kitu chochote mpaka sasa tunavyoongea. Ana uwezo wa kufungua mgahawa, ana uwezo wa kufungua shule, ana uwezo wa kuweka magari makubwa hivyo.
Lakini ni kijana ambaye anafanya biashara zake na ana mzunguko mkubwa sana wa pesa hivyo hivyo, yani there is no any Freemason there.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa kupitia hayo uliyoongea, kuna kitu umekizungumza hapo. Ulishawahi kukaa na God Love ukazungumza naye, bwana, na mimi natamani kupitia zile njia ambazo wewe ulipita ili mradi nipate ule utajiri ambao wewe una. Ulishawahi kuzungumza naye?
Okay, mimi pia nipo kwenye njia ya kitajiri.
Okay.
Lakini pia mimi mwenyewe ninaenda kuwa tajiri. Lakini pia mimi mwenyewe nipo pia kwenye utajiri. Though kwa level ambayo mimi nimefikia, yes, na term kama ni utajiri, though naenda kwenye utajiri mkubwa zaidi. Zipo njia ambazo mimi naziamini, ndizo hizo hizo ambazo mimi inapita. Ujue tumetofautiana njia. Hata wewe leo hii uko kwenye hicho kipengele, kesho kesho kutwa nitakuja kukuona kwenye kipengele kingine, lakini mianzo yako ni hii. Mimi pia nipo leo hii hapa, kesho kesho kutwa nitakuja kuwa pale. Yeye pia leo hii tunamuona yuko hapa, kuna sehemu pia alikuwepo. Nikukumbushe kuna ile video alikuwa analia machozi. Tukamuuliza, vipi ndugu yetu, mbona unalia? Anasema nikikumbuka nilivyokuwepo. Kwa hiyo ni hatua na muda. Kwa hiyo tuamini, yani sehemu yote uliopo, hata kama unauza mchicha, hata kama unaonesha banda la video, believe on the process. Kuna muda utafika, utaweka miguu juu ya meza, utagonga chairs, utasema yes, nilikuwepo sehemu fulani. Kwa hiyo nipo kwenye hizo njia. Yeah.
Okay, sawa sawa. Mr. Mwanya ana believe kwenye imani za kishirikina, kwamba mimi niende kwa mganga leo kwa ajili ya kufanikisha hichi ambacho na.
Mr. Mwanya sio mhusika, lakini pia haamini kabisa. Mr. Mwanya na Mungu ni hivi na hivi.
Okay.
Mr. Mwanya anaamini sana kupitia Mungu.
Kanisani sana.
Kanisani sana, yeah.
Sawa.
Yeah.
Mimi namuonaga sana Mr. Mwanya karibu sana na wasanii tofauti tofauti. Ni msanii gani ambaye huwa unamkubali sana kusikiliza ngoma zake, unaelewa kitu ambacho anakitengeneza?
Msanii ambaye namkubali sana ni Marioo.
Why Marioo?
Marioo ana muziki mzuri sana. Nafikiri pia ana muendelezo wa muziki mzuri, hajawahi kutu disappoint.
Okay.
Though nimekuwa nikipenda nyimbo kadhaa kali za msanii mmoja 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 mmoja, lakini msanii yule wa moja kwa moja kwamba yes, ninakuwa na take time kumsikiliza muda mwingi ni Marioo. Marioo hajawahi kutu disappoint.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwa mwaka 2022 ni kitu gani Marioo alikifanya kikubwa hutakaa ukisahau?
Kwanza kabisa alituwekea nyimbo ambazo ni kubwa, lakini yeye hakuwa na muda kukaa kwenye hizo nyimbo kubwa.
Okay.
Alikuwa ananishangaza sana. Ni kawaida ya msanii yoyote akishatoa nyimbo ambayo ni hit, anakaa muda mrefu kuizungumzia ile nyimbo, kufanya vitu vingi kuhusiana na ile nyimbo, lakini pia inamchukua muda kutengeneza wimbo wengine ambao ni hit. Lakini Marioo ametoa hits nyingi na hajakaa muda mrefu kwenye hizo hits. Kwa mfano kama Mia Mo, DX, sijui Tamu, yani hakai muda mrefu. Yani nyinyi kipindi mpo mnashangaa uzuri wa ule wimbo, anakupeni wimbo mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amenishangaza zaidi na zaidi. Pia alivyo launch ile album pale Mlimani City ilikuwa the best. Niliweza kushuhudia live show yake, ule unyama ukubwa wa Marioo, lakini pia support kubwa kutoka kwa wakubwa wenzake kama wakina Alikiba, Ommy Dimpoz, Whozu. Yani ilikuwa ni fantastic. Kwa hiyo nilifurahi sana. Nilifurahi sana kumshuhudia Marioo live kwenye kiwango cha level ya juu kabisa cha muziki wake.
Okay, sawa. Kupitia kile ambacho amekifanya Marioo na kuona yuko karibu na wasanii wengi, unahisi Marioo anawafundisha nini kaka zetu wakubwa ambao walimpita Marioo kwenye kuanza mziki?
Marioo anachowafundisha wakubwa zetu ni kwamba without facts unaweza pia ukawa mkubwa, without rumors, trending za kishamba kishamba, mara sijui natoka na mtu fulani, mara unaweza ukawa mkubwa, unaweza ukazungumzwa bila facts. Hicho ndo kitu ambacho Marioo anawafundisha wakubwa. Wakubwa wanaamini kwenye maujinga ujinga ndio wanaweza kusustain kwenye game, lakini Marioo anawaambia no. Unaweza ukafanya mziki mzuri tu na ukasustain kwenye game. Unaweza ukafanya mziki mzuri tu bila rumors ukapendwa. Unaweza ukafanya mziki mzuri ukapata pesa. Unaweza ukafanya mziki mzuri tu bila rumors ukapata deals kubwa. Ujue Marioo ameingia hadi kwenye deals kubwa, kwa mfano kama Tigo na nini na nini, bila rumors yoyote. Lakini imekuwa tofauti kwa wakubwa. Wakubwa wenyewe wanaamini kwenye uzinzi, mara ya skendo za mimba, mara kampiga, mara kamchukulia demu huyu, hivyo hivyo wamekuwa wakibishania hayo kuliko kazi. Kazi wanazotoa ni za ajabu, za kawaida mno, zimejawa na maneno mengi kuliko uhalisia. Kwa hiyo hiyo ndo different between Marioo na hao.
Okay. Sawa sawa. Bana, umemzungumzia Marioo kwa ukubwa sana. Natamani nijue vingi kutoka hapa na nahisi unamfahamu Marioo inside. Yani, na ushapata nafasi ya kukaa naye ukazungumza naye?
Yeah, nimepata nafasi ya kukaa naye, kufanya naye kazi, kuzungumza naye mara nyingi sana, yeah.
Okay, Mr. Mwanya, mimi nakumbuka kuna time niliona picha ama video naweza nikasema ikionyesha harusi ya Mr. Mwanya. Watu wakazungumza sana kuhusiana na ile picha, au Mr. Mwanya kaoa, kwa nini kaoa kimya kimya, ilitakiwa afanye sherehe, mastaa wengi wakiwa wanafanya sherehe kubwa, tunaona, tunatamani kumjua mke wa Mr. Mwanya, kwa nini hamposti? Oh, kimya kimya, Mr. Mwanya huyu hapa. Jamani niko single. Imekaje? Unatuvuruga ujue hapa kati.
Nafikiri ndo the best host kupitia Mbengo TV, lakini pia ningependa kuiweka wazi hii. Sijawahi kuoa, sijawahi kuoa sehemu yoyote na sina mpango pia wa kuoa.
Okay.
Yaani ninavyokuwa nasema sioi kwenye content zangu ipo hivyo. Ile ilikuwa ni project ya Tony Trees, alimshirikisha Aisha Vuvuzela, nyimbo ilikuwa inaitwa Mmependeza. Kwa hiyo nililipwa pesa kama video king. Maana akiwa wa kiume ni video king, wa kike ni video vixen.
Yeah.
Kwa hiyo nililipwa pesa and then nika act vile kama mume wa yule binti.
Okay.
Na kumbenefit msanii nikawa nina muda pia wa kutrendisha ili apate attention, video yake iweze kutazamwa sana. Kwa hiyo nilikopo nina muda wa kushare pia picha zile za harusi. Na kwa bahati mbaya sikuweza kueleza kipindi kile cha mwanzoni kwamba no, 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 nilikuwa nimeweka tu hivyo kwamba yes, nimeona kitu hicho. Mlisemaje? Ex wangu kulikoni? Kwa hiyo watu wakaondoka nayo ile. Na ilinisumbua sana. Hata wazazi pia ili watouch kwamba inakuwaje unaoa, unajua mambo ya mtandaoni, inakuwaje unaoa bila siku tushirikisha, umetudharau na umechange hadi dini. Ikumbuke mimi naitwa Goodluck ni Mkristo, umechange hadi dini bila kutushirikisha. Kwa hiyo niweke wazi kupitia Mbengo TV, sijawahi kuoa sehemu yoyote. Though muda ukifika, mwanamke sahihi akifika wa karma yangu nitakayepangiwa nitaoa na mtakula mchele. Hata nyinyi Mbengo TV mtakuja.
Mimi tena kwenye sekta ya ubabu. Niko vizuri.
Yeah, mtakula, tutafanya vitu vingi, mtajua, Tanzania nzima itajua, lakini sijaoa, sijawahi kuoa.
Na hujawahi kufikiria at this
Kufikiria nimewahi kufikiri, ila ndo nasubiri sana nyakati, silazimishi kwamba yes kwa sababu nina hiki na hiki na hiki nivute mtu, no. Ninasubiri muda sahihi, atakuja tu kwa wakati sahihi and then nitaona, mtaona.
time. Unapozungumzia muda sahihi, you mean kwamba kuna muda sahihi wa kuoa. Tunatamani kufahamu wakati sahihi wa kuoa ni upi.
Kosa la vijana wengi ni kwamba anavyomiliki 200 300, anavyomiliki labda jiko la gesi ndani, anavyomiliki labda kochi, kitanda, moja kwa moja anafikiria kumvuta mtu waanze kukiharibu kile kitanda, au kama ni jiko gesi waanze kuimaliza ile gesi pamoja. Mimi kwangu mimi iko tofauti. Kumuoa mtu muwe tayari mnafanana vitu vingi sana, kuanzia chemistry ya maisha, upendo, kustiriana vitu vingi, lakini pia kwenda pamoja kwenye masuala ya ndoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejipa time, nimejipa tahadhari. Sio kama mabinti wanakuja mabinti wengi sana, lakini nimejipa time ya kuchunguza, ya kuona yes, kwa sehemu yes, naweza nikaishi na huyu, naweza nikafanya hiki na huyu. Kwa hiyo nasema bado, kwa sababu mabinti wengi wanaokuja ni mamluki, wamekuja na kitu kimoja, wanakuja na vitu viwili, wamekuja na target ya kuchukua 200 300 unazozipata kupitia uchekeshaji. Kwa hiyo no, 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 no. Time ikifika mtajua.
So speaking of that, Mr. Mwanya yuko single.
Yeah, niko single.
Hajawahi kuwa kwenye mahusiano.
Single, niko single. Kwa kwenye mahusiano? Niko single.
Uliwahi?
Kwa kwenye mahusiano nilishawahi kwa nyakati tofauti tofauti.
Okay. Okay. Na sababu ya kuachana na huyu mwenza wako wa mwisho sasa ambaye amepelekea mpaka sasa hivi ukawa single.
Mwizi, mwizi.
Alikuibia nini?
Mwizi hana huruma. Yani muda mwingi anazungumzia pesa. Kwa hiyo ni mwizi, ni mwizi kupitia maneno, mwizi kupitia uongo, ana romance kibao, mjomba kafa, sijui bibi sijui amefanyaje kama za wembezi. Yani ni mwizi, mwizi wa maneno. Unajua kuna kesi mahakamani zinaitwa wizi wa kuaminiwa. Yani wewe mtu umemwamini, sasa yeye anakuibia kupitia vile ambavyo unamwamini. Nataka ni yeye mamangu sijui kafanyaje. Yani mambo ni mengi. Kwa hiyo nikaamua nimtupe. Siwezi nikatoboa kupitia mwanamke wa staili hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nimeliona bango bwana. Yaani wewe umeweka bango, Harmonize kaweka bango. Nani kamuiga mwenzie? Wewe Hamo?
Harmonize kaniiga mimi, kaniiga.
Hamo, lakini Hamo alianzaga kuweka, aliwekaga ile la Kajala, wakaja wakarudiana.
Aloyaweka yale alikuwa ni ya kawaida na aliweka sehemu ambayo imejificha. Fuatilia vizuri, Harmonize bango lake ameliweka yani kwenye misitu, yani barabarani ambapo kwani hakuna hata movement za watu. Lakini mimi nimeliweka katikati, makumbusho liko pale. Na nilimwambia, aliniambia Mwani umefanya kitu kizuri sana. Bango lako pia lilivyo very classic, umetumia gharama shilingi ngapi? Nikamwelekeza. Lakini mimi nikamshow next time atakaweke bango la kueleweka na litakalokaa muda mrefu.
Okay.
Kajala hakuwa mwanamke wa kusema eti mwekee bango.
Sijaelewa hapo, hebu mrudie.
Kajala hakuwa mwanamke wa kumwekea bango. Mwanamke mpaka unamwekea bango inatakiwa ufanye naye vitu vingi sana.
Okay.
Kajala Hapana, Kajala ni ana mambo mengi sana. Huwezi kumwekea bango.
Sawa sawa. Mr. Mwanya akitaka kumwekea mwanamke bango, anaangalia yani awe ameshiriki naye vitu vingapi? Vingapi sasa ndo vitakavyompelekea huyo mtu kuwa na sifa ya kuwekewa bango?
Okay. Ili mwanamke mimi nimwekee bango, si ndio?
Yeah.
Kwanza kabisa anatakiwa amepambana vita nyingi sana. Kwa maana ya tumekaa muda mrefu kwenye mahusiano, lakini pia at least basi kuwe kuna shughuli za tumbo lake kwa maana ya ujauzito, sawa. Lakini pia changamoto zangu awe ameshiriki kweli kikamilifu kuzitatua, sio tu pesa nazungumzia, bali kuna mambo nyingine, mawazo, yani sijui unanipata vizuri. Yes, vita nyingi ndizo zitakazomfanya mwanamke wa Mr. Mwanya awekwe kwenye bango.
Okay.
Sio tu kwamba eti tumelala umenipa staili mbili tatu tofauti eti nikuweke bango. No.
Haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa hivyo.
Dada zangu mjipange, Mr. Mwanya ameshasema bwana, anakwambia hawezi kukuweka kwenye bango kama tu umempa staili mbili, lazima upambane hela yote yani. Weka hela hapo, mzigo hapa, pambana ili Mr. Mwanya akuweke kwenye bango. Sasa Mr. Mwanya, mimi natamani tuzungumzie hili hapa. Kuna changamoto nyingi kwenye maisha kila binadamu anapitia. Ni changamoto gani kwenye maisha uliwahi kupitia alafu huwezi isahau kwenye maisha ya kawaida lakini pia kwenye maisha ya mahusiano?
Changamoto za kwenye maisha ya kawaida ni kutoaminiwa kwa kile ambacho mimi nilikiamini.
Okay.
Nilibidi disappointed kwa marafiki zangu, kwa hadi wazazi, hadi ndugu.
Okay.
Ikumbukwe kwamba chizi anachekesha kama hatoki kwenye ukoo wenu, hatoki kwenye familia yenu.
Yeah, for real.
Kwa the time being mimi nina plan na nina dream ya kuwa mchekeshaji mkubwa sana. Nilibidi disappointed na hadi wazazi kwamba unachokifanya hicho sicho. Wewe ni msomi, wewe ilipaswa uwe mwalimu, ilipaswa uwe hivi, kwa nini unafanya hicho kitu, mbona ni unajidhalilisha? Lakini sikukata tamaa. Kwa hiyo nilikuwa ni muda ambao nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini namshukuru Mungu, sijakaa muda mrefu sana kupata matokeo. Ni ndani ya muda mfupi sana nimepata matokeo makubwa makubwa sana. Kwa hiyo imewarudisha kwenye track, imewarudisha kwenye mstari.
Okay.
Na niwaambie tu watu, kama hakuna matokeo basi all the time utadharauliwa kwenye hicho unachokifanya.
Okay.
Lakini kama uta base kupata matokeo kwenye hicho unachokifanya, basi utabe appreciated na utaheshimika kwenye hicho unachokifanya. Lakini kwenye masuala ya kimahusiano, umeniulizaje kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano, changamoto ipi uliwahi kukutana nayo?
Changamoto. Okay, mabinti zetu inajulikana kabisa hata umpe nini hawezi akaridhika. Pindi zinapotokea shawishi toka sehemu zenye mpunga mzito, mabinti wamekuwa wakitusaliti. Kwa hiyo nilifanya kila kitu kwa mwanamke wangu ambaye huyo nimekuwa nikimzungumza kama ex wangu, lakini katika nyakati tofauti tofauti alinisaliti. Kwa hiyo ndo usaliti, nafikiri ni usaliti. Usaliti ndo nimekutana nao ndo umenidisappoint kwenye hayo mahusiano.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako Mr. Mwanya.
Zaidi siwezi kuwa disappoint, waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu kama Mr. Mwanya. Project ni nyingi sana ambazo hazijai kutoka sehemu nyingine yoyote, zinaenda kutolewa kwenye page zangu. Kwa hiyo wanatakiwa wakae huko, waishi kwenye page zangu.
Okay, thank you.
Okay, asante.